Bila shaka ni sauti ya Lily Kamau, sauti ambayo inao uwezo wa kuweza kumtoa nyoka pangoni na kumweka mpangoni. Mpango gani? Mpango wa Krismasi. Hujambo Lily?
Sijambo.
Naam, nashukuru sana kwamba umefika kutupatia nyimbo hizi mbili tatu za msimu wa Krismasi. Hebu tuelezee wimbo wako ukautunga mwenyewe ama ni zile nyimbo za tenzi kwenye vitabu ambazo ndo uliuchukua na ukauboresha pengine?
Okay, kwanza niseme asante kwa muda huu, nimeshukuru kwa hapa. Huo wimbo
Ukipandisha kidogo mikrofoni
Asante. Huo wimbo ulitungwa kwa Kiingereza mara ya kwanza wajulikana kama Oh Holy Night. Lakini mimi napenda sana lugha ya Kiswahili, nikasema wacha nijaribu ku-translate, kutafsiri, ili sasa tuone vile tunaweza ufanya uwe wa nchi yetu.
kutafsiri. Ehe. Nchi yetu tukufu ya Kenya.
Naam, naam.
Na nimeona pale katika video yako unacheza kinanda pale. Una uwezo ama ilikuwa ni kugusagusa? Maanake yenyewe waimbaji pia wanajua kuigiza wakati wa kuchukua video.
Nilikuwa nusu ni kuigiza lakini nusu najua kucheza, najifunza. Mimi ni mwanafunzi, kwa hivyo wakati kama huu mwaka ujao nitakuja na kinanda hata mimi nikuchezee.
Aha. Aha. Kwa hivyo mbali na huu wimbo kuna wimbo mwingine ambao unaweza tuimbia, hebu tuonjeshe alafu tutakuja kwako.
Naam.
Wimbo mwingine tuonjeshe kidogo tu tuone zile zingine za Krismasi ambazo umetuandalia leo.
Sawa sawa. Aha. All right.
Kama gani hivi?
Kama Silent Night, Holy Night.
Huo wimbo sasa unanitoa kwako na kuniweka mpangoni katika mpango mwingine.
Sawa, ina shida.
Endelea tu kuimba mpaka nikae.
All is bright.
Naam, asante sana Lily, shikilia hapo hapo, toka tunarudi kwako muda si mrefu kuweza kupata nyimbo hizo zaidi.
All.
Lakini mtazamaji, kumbuka kama nilivyokupasheni ni kwamba tuko katika sehemu hii leo, hatuangalii shujaa wetu. Shujaa ni wewe, mimi na kila mtu, na shujaa wa msimu ni Yesu Kristo ambaye anakwenda kuzaliwa kwa ndugu zetu wa Kristo. Lakini mbali na hayo, kwenye mdahalo wetu leo tutaangalia kulikoni zile tabia ambazo huwa zinafanyika fanyika. Twakuuliza kwenye mitandao ya kijamii, je, unaona ni tabia zipi ambazo huwa zinakukiri na zinakuudhi sana na kukukera katika msimu huu wa sherehe? Sema nasi kwenye Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo, tumia alama ya reli ya Dira ya Wiki. Niko na Maimuna Habibu ambaye ndiye mshauri wetu siku ya leo. Karibu sana mam, nashukuru sana kwa kufika.
Asante sana. Yeah.
Naam, umekuwa katika sherehe nyingi, sherehe za Maulidi, sherehe za Idi, sherehe hizi ambazo tunakwenda za Krismasi na vile vile mwaka mpya.
Yeah.
Ni vitu gani huwa unakumbana navyo ambavyo watu wengi sana huwa wanaudhika lakini vinafanyika?
Kwa wingi sana kama ndugu zetu, mama zetu waangalie watoto wao kwa nyumba, wanaenda kanisani, watoto hawavalishi nguo decent. Mtu anatembea anaenda kanisani mbele ya pasta, hana nguo, ni mfuazi. Na wazazi waulize, akaambia watoto vaeni nguo kwa heshima. Hawaambii watoto vaeni nguo kwa heshima. Mamama ulizi watoto nguo mnapata wapi? Mtu anaenda kanisani na nguo iko uchi. Na anaenda mbele ya pasta, anakaa mbele ya pasta. Na ile ni msikiti na ni kanisa. Anataka heshimu nyumba ya Mungu.
Kwa hivyo vijitabia vya kuudhi kwanza ni mavazi.
Mavazi haiko poa, na wanaume hawa pia waangalii familia yao, mpango wa kando sana, hawaangalii
Ehe. Mipango ya kando hufanyika sana wakati huu wa sherehe.
sana. Hata HIV itashika sana, na mimba pia ni sana. Wasichana siku hizi hawaogopi HIV, wanaogopa mimba.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo kunazo pia tabia zingine. Kwa mfano tuangalie, umealika wageni katika nyumba yako, kuna mapochopocho pale, kuna kupika, kula na kunywa. Je, wageni wakifika pale wanafaa kukaa katika hali gani ili wasiudhi wale wenyeji?
Wanaingia kwa heshima, wakae wangojee kula, sio unakula alafu zingine unamwaga. Na kuna wengine pia wanatamani hiyo chakula na hawana. Na unataka pia chakula upatiane, wale maskini pia hawana uwezo wa kula chakula. Yeah.
Kwa hivyo ni katika masuala ya chakula. Mbali na chakula kuna vitu vingi sana. Kwa mfano umefika pale katika ule mji ama ile nyumba ambayo umekaribishwa, kuna labda maeneo ya kujisaidia, kuna maji pale, kuna shughuli za nyumbani. Pengine kwa kuzitaja tu ama kuvitaja vile vitu vidogo vidogo ambavyo huenda wewe kama mgeni huvioni kitu, lakini mwenyeji labda anakereka, ni vitu kama vipi?
Kama sasa uingie pengine umsaidie mwenzako, ukiingia kwa choo hata ushughuliki kama leo yule mwenzangu pia yuko pale anataka pia kusaidiwa. Wewe unakuja unakula, unashika njia unaenda zako na ufikiri mwenzako.
Tuangalie sasa hapo, tumeangalia mgeni ambaye amekuja. Mwenyeji pia kuna vitu gani ambavyo huwa anafanya ama vijitabia gani ambavyo pengine akiviendeleza huenda vikawa vitamuudhi yule mgeni.
Atakuja sasa, kama we mgeni si umeingia kwa nyumba yake, sasa atakuonesha ile dalili, kama hakutaki kwa nyumba hakufukuzi. Unaambiwa mgeni aje, mwenyeji aponye. Sasa akikuja tu ataanza kumfanyia ile vitu vidogo vidogo mpaka we mgeni utashika njia uende zako, huwezi kukaa hapo. Maanake atatafuta ile njia ndogo ndogo hivi ya kuchokore huku na huku huku na huku akufurie, na wewe amekualika kwa nyumba yako. Yeah.
Kwa hivyo uangalie vile. Tutoke kwa nyumba sasa, tutoke kidogo nje. Watu wanasafiri huu msimu, na uko na watoto wako wachanga, uko nao pale kwenye gari, kuna mmoja labda bado anatumia pempa, kuna mambo mengi tu yanafanyika. Watu wangu sana kwenda magharibi wanabeba hata kuku kwenye gari, kiti kile katika gari ya abiria, gari ya umma. Mtu anafaa kujibebaje katika gari la umma kwenye safari na watoto wako na mizigo yako?
Si safari sasa, mtoto kibeba, ujue umeweka mfuko yake ya kumwekea pampers. Huwezi kuchukua tu utasema mimi nitupe tupe huku na huku. Na kuku kani kule unaenda hakuna kuku. Lazima ubebe kuku kutoka ushago unapeleka Mombasa.
Ni kuku wangu nimemnunua mjini bwana, nataka kwenda naye kijijini nikachinje mwenyewe kuku wa kienyeji.
Nunua mjini, kachinjia kwa huko mbele. Si kuna butcher, kuna kila kitu nyingi. Nenda ukachinjia huko watu wakule wamalize.
Iwapo mtu ni lazima abebe mizigo yake, anafaa kuibeba. Maana unapata mmoja yuko na mzigo wake huu ameubeba mpaka umepita kidogo pale, umegusa mtu, kuku ameangukia jirani yake kwenye basi, ashakumsima tusi, kuku anamdondoshea kinyesi pale. Mtu unafanyaje na mizigo yako kama ni lazima ubebe?
Sasa kama unabeba itio katika buti, kama uwezi wachana na mizigo. Usiudhi mwenzako umekaa naye.
Naam, naona jumbe nyingi sana hapo ambapo watu wanachangia kuhusiana na ni tabia zipi za kukuudhi. Pengine nitakuwa nasoma mbili tatu hapa. Twauliza, je, ni vijitabia vipi huwa vinakuudhi sana msimu huu wa sherehe? GK Samuel anasema watu wa Nairobi ati wako na food yao, soda ni yao na viti ni vyao, wengine wasimame. Tutakuwa tunalichambua hilo. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao vile vile wanasema huu msimu wa sherehe watu wakija kule vijijini kutoka mijini wasitumie soksi zako kupangusia viatu vyao, wasikutume wewe kuwapangusa watoto wao iwapo wamejisaidia haja kubwa, wasikutume wewe dukani kununua credit na vitu kama vile. Tutakuwa tunaangalia. Alafu Martin Oko anasema yeye tabia za kumuudhi ni ukosefu wa magari ya usafiri. Sijui kama hii ni tabia ama ni hali. Alafu anasema haya, sawa sawa. Tuangalie hili swali, hii hoja ambayo imetolewa na huyu GK pale. Amesema watu wa Nairobi ama watu wa mijini kwenda nyumbani na kujifanya hao ndo hao, chakula kizuri wale, soda ni zao, viti vya kukalia ni vyao. Iweje kuweza kuweka usawa kati ya wageni na wenyeji?
Sasa katika basi au katika wapi?
Wamefika nyumbani, watu wa Nairobi wamefika nyumbani. Wakifika kule kama ni sofa setting zao, wenyeji wakae chini, soda wanywe wao kwanza, washibe na chakula kabla wengine kupata.
Basi takuwa hutaki wageni kwa nyumba yako.
Kwa hivyo iweje ndo tuweze kuwa na ule urari na usawa?
Lazima mnafuata vile vile, unaangalia kama yule mwenzako si amekuja kukutembelea. Sasa utamwambiaje mwenzako? Utamuonesha madharau. Hiyo sasa kama ni madharau unamwambia toka kwa nyumba yangu. Na umfukuzi, unaambiwa mtu ukimfukuza umwambii toka, unamuonesha tu vitendo.
Aha, naam, bila shaka mambo mazuri kabisa. Ni mshauri wetu huyu ambaye anatueleza mambo ya sherehe na kwenda namna gani, Maimuna Habib, vijitabia ambavyo vinakuudhiudhi msimu huu wa sherehe. Nitakuwa namaliza na Lili ambaye atakuwa anatupatia kibao cha mwisho, lakini kwanza kabisa tujifunze ishara, tufunzwe mambo mawili matatu kuhusiana na misimu ya sherehe, hasa huu wa Christmas. Fahamu ishara.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Naam, bila shaka ndo hivyo, ushajifunza vitu gani vya kuongea na wenzako msimu wa sherehe. Lili, hebu tupe sasa kibao cha kumalizia malizia mambo.